Wote tumepewa kazi. Ukiona Mungu anasisitiza jambo, ujue ni majira, ni saa. Paulo alipofika kwa Wathesalonike alisimama na Mungu wake. Hata wewe ukifika kwa Wathesalonike wako, simama na Mungu wako. Kaa na Mungu wako. Pendwa mtu wa Temboni, unapokuja kwenye sakramenti huwa unatafakari nini? Huwa unatafakari ule mkate na mvinyo, au huwa unatafakari Yesu ambaye unatamani ukutane naye kwenye sakramenti ya meza ya Bwana? Kwa nini hatuoni nguvu za kuendelea mbele? Unatoka kushiriki sakramenti, maisha yako yanabaki kawaida. Hauwezi kukutana na Yesu akikuhudumia kwenye mwili na damu yako, maisha yako yakabaki kama yalivyo. Nami naomba asubuhi ya leo ukijongea kwenye hii madhabahu, usikutane na mkate na divai, ukutane na Yesu aliyekufia pale msalabani. Yesu wakati anatoa huu mwili na damu yake siku ile ya Alhamisi Kuu, alitoa kwa malengo. Amen. Alitoa kwa malengo. Akasema fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kila kwa ukumbusho wangu. Unaposhiriki sakramenti unakumbuka nini? Mimi ninaposhiriki sakramenti nakumbuka Yesu alimponya kipofu Bartimayo. Nakumbuka Yesu aliwagusa wakoma wakapona. Nakumbuka Yesu alimponya yule mama aliyetokwa na damu miaka 10. Nakumbuka Yesu aliwahurumia watu wengi akawaondolea shida zao. Kwa hiyo ninapokuja kwenye mkate na sakramenti, mara zote namkumbushaga Mungu, peleleza ndani yangu, angalia kama kuna chochote kiondoe, kwa sababu nakumbuka Yesu ukiwa hapa uligusa watu wakapona. Nami nakuombea unapokuja leo, kama una jambo lolote kupitia sakramenti ya meza ya Bwana, hilo jambo uliache kwenye madhabahu, uondoke na ukumbusho. Utakapofika mtaani uambie nimeshiriki leo kwa ukumbusho.